Fungua nami katika kitabu cha Kutoka. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka, sura yake ni ya 14, mstari wa 13, 14 na 15, mistari mitatu pale, na haswa natilia mkazo mstari wa 13 na 15. Nilitabasamu mapema leo kwa sababu kuna mmoja ambaye alituma ujumbe na akagusia part of kifungu hiki, kajua basi ni confirmation kwamba ni mstari wa siku. Kwa hiyo basi kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14 verse 13, 14 and 15. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wake wa 13. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Mstari wa 15. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Na niliposoma kifungu hiki kuna mambo kadha wa kadha nikawa natafakari kuyahusu kuhusu kifungu hiki. Na napoangalia pale ni kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wamefika mahali wanakaa wako stranded, na wakaanza kumuuliza Musa maswali mengi. Na Musa, unajua wakati huo ukiangalia kwa njia moja au nyingine ni kwamba hakuwa na suluhisho vile, lakini alijua kwamba suluhisho lake lina Mungu. Alijua kwamba yule ana uwezo wa kumpa suluhisho ni Mungu. Kwa hivyo basi akawa bado anamtegemea Mungu, anajua kwamba hapa nilipo suluhisho ambalo nahitaji anayeweza kunipatia ni Mungu. Kwa hivyo basi Musa naye akawaambia hivi. Haya ni maneno ya Musa, si kwamba Mungu alimtuma awaambie. Musa akawaambia kwamba stand still and see the salvation of the Lord. Simameni imara, wima, tulieni hapo, Mungu muone tu vile Mungu anawatendea. Huyo ni Musa akawaambia. Na kweli of course iliweza kutuliza hali, wakajua kwamba Mungu anatendea, na kweli alikuwa anaongea by faith, si kwamba Mungu alikuwa amemwambia. Hayo ni maneno ya Musa, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Mungu hawezi akamwacha kamwe. Vivyo hivyo pia nakwambia mpendwa msikilizaji, Mungu wetu ni mwaminifu kwa ahadi zake ambazo amekupa, hawezi akakuacha. Labda kuna kitu kama vile tulivyosemezana mbeleni katika ujumbe ambao uko kwenye pale Facebook fan page yetu kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Lile jambo jema ambalo ameanzisha ndani mwako hata liacha litokomee, bali atahakikisha kwamba limeweza kutimia. Kwa hivyo usikate tamaa, jitie moyo, maana Mungu yu pamoja nawe. Kwa hivyo akamtia moyo Musa, akaamini na akajua kwamba mambo yatakuwa sawa. Na kweli ukisoma katika mstari wake wa 15, haya yalikuwa ni maneno ya Musa. Mstari wake wa 15 nao wasemaje? Biblia inasema hivi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, akamwambia, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Ni Musa ndiye aliyesema simameni wima, tulieni hapo hapo muone mkono. Na kweli mkono wa Bwana ndio huu, kwamba akamwambia sitaki msimame. Waambie wacheni kunililia, niko pamoja na waambie waendelee mbele. Na ndio ujumbe asubuhi Mungu amenipa asubuhi ya leo kwamba hajataka utulie. Tunajua wakati mwingine mtu anapokuambia stand still and see the salvation of the Lord, watu wengine relax, wanajua kwamba vita si vyangu, vita ni vya Mungu, nimemwachia. Wale ambao hufika mahali mtu anakuambia kwamba mimi nimeomba na najua kwamba Mungu anatenda, alafu nimeshafunga hiyo chapter, nimeachana nayo. Hapa basi Mungu anatuambia tusonge mbele, tuendelee mbele na mbele, bere na bere, anasema bere na bere na bere, tusonge mbele, tusikae tu kulegea. Kwa hivyo unapoomba Biblia pia hiyo Biblia inasema hivi kwamba ombeni pasipo kukoma. Kwani nini utakuwa unaombea kila siku pasipo kukoma? Kama si vitu vingine itabidi urudie tu, kwa sababu ni ombeni pasipo kukoma. Tunahitaji kuomba, pray until something happens, mtu mmoja akasema. Kwa hivyo we need to push, we need to pray and keep on praying hadi itakapotendeka. Kwa hivyo basi napoangalia pale, Mungu akawaambia kwamba songeni mbele, wasikae pamoja. Mungu hafurahii unapokaa stagnant katika sehemu moja. Mungu hafurahii unapotulia tu pahali pamoja. Anataka tusonge mbele. We need to move forward, tusonge mbele. Mungu ametupa ile hali ya kusonga mbele. Anainua mpaka wanyonge kutoka pale ambapo wamedharauliwa kwa unyonge wao, anawaketisha na wakuu. Anataka wajifunze mengi kutoka kwa wale wakuu, wale ambao wamewatangulia mbele, ili Nao pia wasonge mbele. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako na hataki ukae tu pahali pamoja, mpendwa msikilizaji, anataka usonge mbele. Sijui ni lipi ambalo ulikuwa umekaa stagnant, labda ni biashara yako, umeuza nyanya muda mrefu. Mungu anataka usonge mbele, biashara yako izidi kukua, usonge kwa hatua nyingine, usikae hapo tu, usitosheke na kuuza nyanya tu. Mama, usitosheke na kuwa housewife, unakaa tu pale nyumbani, mzee anakuletea. Do something extra. Unaweza ingia kwenye huduma, unaweza si kuwa mke wa mchungaji tu imetosha. Mme wa mchungaji imetosha tu. Go an extra mile. Mungu anataka usonge mbele bwana. Endeleza huduma. Gundua kwamba kumbe unaweza imba. Gundua kwamba kumbe unaweza piga keyboard. Gundua kwamba kumbe unaweza ongoza wamama, unaweza ongoza vijana, unaweza ongoza wazee. Do something. Endelea mbele, songa mbele. Usitosheke tu na mahali umefika. Wewe ambaye unafanya kazi, umefika mahali unasema mimi nimetosheka tu. End an extra mile. There is something ahead Mungu anakuandalia, lakini ukikaa tu mahali pamoja ndee, hutakifikia, hutakijua. Mungu anataka tusonge mbele. Usitosheke tu kwamba wewe ni mkulima. Unasema mimi nalima shamba, napanda majani, napanda kahawa, napanda mahindi. Usitosheke pale. Amua, badilisha kidogo. Endelea kupanda hiyo unapanda, lakini songa mbele kivipi? Amua sasa fuga kuku, amua sasa fuga ng'ombe, fuga mbuzi, fuga something, fuga nguruwe. Nguruwe anakuwa haraka sana. Do something else, do something extra. Si ukulima tu kitu kimoja, amua kulima kitu kingine ambayo hajailimwa kwenu. Nakumbuka mchungaji wangu wakati ule akiwa ndio assistant pastor katika kanisa ndiko kuwa sasa hivi, kabla afungue kanisa ambalo anaongoza kwa sasa, akasema kuna kipindi fulani alikuwa anaenda nyumbani, ana shamba ambayo amepewa na wazazi, na akafika tu mahali kuna vitu ambao wanapenda kupanda kule, ni sehemu za kule Ukambani, wamependa kupanda labda nzuu, wanapenda kupanda hizo vitu ambazo wanapanda kule, na Mungu akamnenea kwamba, akahisi tu ndani mwake akiomba, Mungu anamnenea kwamba enda apande ndengu, acha kupanda hiyo manzuu na mahindi na kadhalika, apande ndengu. Na akatii tu, akaenda, watu wakashindwa, wewe nini mbaya? Na kweli msimu huo mvua haikunyesha kawaida, haikunyesha vile huo nyesha. Ile ilinyesha, kumbe ilikuwa ndio inafaa zaidi kwa ndengu. Anasema alivuna magunia ya ndengu, alisonga mbele na aliuza, aliunda pesa. Aliunda pesa. The rest is history as they say. Lakini kila ambacho nakwambia ni kwamba go an extra mile. Mungu hataki ukae tu pahali upo utosheke. Songa mbele. Ndio Musa, yalikuwa maneno ya Musa kwamba stand still and see the salvation of the Lord. Lakini Mungu naye akasema katika just a verse after, maana hiyo ni katika mstari wa 13. Mstari wa 15 Mungu naye anamwambia wacheni kunililia, songeni mbele, endelea, endelea. Na ndipo sababu hakungoja maneno akae sana. Alitaka basi wasonge mbele, wasikae tu ndee, waregarege, wanakula tu maana watosheke na hiyo. Wasonge mbele. Kusonga mbele ilikuwa ni kusonga ili kufika katika nchi ya ahadi kuliko maziwa. Si wasitegemee tu Mungu ati Mungu tupatie mana oh hivi. Waende kule ambako watapata shamba, wapate kulima, wapate kunywa maziwa, na maziwa yanatoka kwa ng'ombe, na ng'ombe lazima ilishwe, ikule, ishibe. Kwa hivyo basi waende wajitegemee, wache kumtegemea Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka usonge mbele. Wewe kijana ambaye umefika miaka 20, wacha kutegemea tu wazazi, unakaa pale nyumbani, unataka kufika miaka 30, 50 ukitegemea. Songa mbele, anza kujitegemea. Fika mahali unajua pesa za kuearn mwenyewe zina utamu fulani kuliko za kupewa tu. Za kupewa unaweza kosa kutumia vizuri, ukatumia kiovyo ovyo tu ukamaliza, lakini zile ambazo umewakia mwenyewe, ai, zina utamu wake bana. Kwa hivyo basi utajua kutumia zaidi kuliko zile za kupewa. Mungu atusaidie tusonge mbele. Tusonge mbele. Kuka roho ya kaa kwa hatua moja, level moja muda mrefu, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati tusonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umekaa at the same level kwa muda mrefu, labda ulikuwa unahisi kutosheka na kuchokora asubuhi ya leo, anza kufikiria kitu ambacho utafanya zaidi. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni hali ambayo imekuzuia kusonga mbele, labda maroho fulani, chochote kile, ufungo fulani, ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza kwamba may you go forward in Jesus name. You are more than a conqueror. You are more than a victor. In Jesus' name, amen. Mungu akutende wema na upate ushindi huo. Songa katika level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Subscribe. Pale chini kuna subscribe please.
Click to your subscribe button na Mungu akutende wema. Kuna kabel button pale pia unaweza click pale ili upate more, ndio nikiupload zingine zaidi tuende kupata mengi zaidi. God bless you. Mie ni VMM ukipenda Victor Mandala, na katika yote I decree and declare next level in your life in Jesus name. Usonge katika level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. I love you all. God bless you.